Kwa hiyo leo tuko kwenye zoezi la kutoa mradi kwenu ambao nyinyi hapa kwa mujibu wa taarifa mmepewa mbuzi 131 kwa namna ambavyo mlichagua, na kwenye vikundi vyenu vingapi?
131.
Saba. Vikundi saba, na kila mlengwa atapata mbuzi wawili, na kila kikundi kitapewa dume matano, madume matano.
Matano.
Hivi tukimsifu Mama Samia wanasema tunamsifu sana? Si tuna kila sababu ya kumsifu? Tutaamka tumsifu tu mtu bila kazi jamani? Hebu tumshangilie mama hayo na baba. Mimi hapa nimekuja kwa niaba yake kuja kuwagawieni hiyo mifugo, na amenituma makusudi kwamba nenda we mkuu wa wilaya ili ujiridhishe kwamba kweli wanaopewa ndio wale walengwa, asije akauziwa mbuzi kwenye gunia. Wale mliochagua mradi wa mbuzi na mliochagua mradi wa kuku mliona mbali, maana msingeona mradi mngeanza kuchagua sio maduka tukauze vitenge, sio tufanye biashara gani, si ndio jamani? Lakini hongereni sana, na kama kuna aliyewashauri aliwashauri vizuri. Mradi wa mbuzi umeondoa watu wengi sana katika umaskini, na mimi natoa ushuhuda kama kiongozi wenu. Nimetembelea baadhi ya wananchi wa wilaya Nyamagana wanaofuga mbuzi, wengi wameshaondoka katika umaskini. Hakuna mfugo unaozaliana kwa haraka kama mbuzi. Hongereni sana kwa mradi huu. Mbuzi wanachohitaji ni maji na majani, umemaliza biashara. Maji na majani, umemaliza biashara. Ombi langu wa vikundi vyote saba, ombi langu na waombeni sana mradi huu mliopewa. Sasa hivi sikukuu inakuja, Pasaka. Tunamaliza kwa lazima, tunaingia kwenye nini? Jamani, siye kawa ni kitoweo. Tena nyumbani, haya amenipa wawili Mama Samia, ngoja nichukue mmoja. Jamani. Inakuja sikukuu ya Idi hapa. Wewe ngoja nichinje, ni suna ya kuchinja Idi. Hapana. Huyu mbuzi umeletewa. Huyu kuku utapewa baadaye kama walivyosema. Ni kwa ajili ya wewe ufuge, ujikwamue katika kujiletea uchumi na maendeleo yako.
Mradi huu ulikuwa unagharimu takriban milioni 42, ambapo kwa halmashauri ya jiji la Mwanza walengwa wengi walichagua miradi ya ufugaji wa mbuzi. Hivyo basi kwa siku hii ya leo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amekuwa pamoja nasi kuwakabidhi walengwa katika kata zote mbili, kwa maana ya kwamba kata ya Buhongwa na kata ya Mkolani, takribani mbuzi 271 wamekabidhiwa leo hii, kwa maana ya kwamba kata ya Mkolani mbuzi waliokabidhiwa leo hii ni 130 na kata ya Buhongwa ni mbuzi 141. Hivyo basi ni tegemeo la serikali ya kwamba wananchi watatumia vyema mradi huu ili kuhakikisha ya kwamba wanakuza kipato ndani ya kaya kwa kufuga kwa kutumia mbinu za kisasa ili kuhakikisha mbuzi hawa waliopewa siku hii ya leo basi waweze kuzaliana na hatimaye waweze kuwa wafugaji wakubwa siku za baadaye.
Naitwa Masa Ruswetula Mkua, ni mwenyekiti wa kikundi cha Rubango Mkolani. Hizi mbuzi nina imani kwamba zitanisaidia kuniondoa umasikini na shida. Kwanza zitaniendelezea. Kuna mtoto ambaye mjukuu wangu hana baba wala mama, kwa sasa yuko form 4. Zikipata watoto, nikiona mbuzi wangu wamefika 6 au 8, nitachukua wawili, nitauza, nitanunua hata kang'ombe kakikua kuwa tunapata kang'ombe kandama kadogo, ili wanangu hata nikilala nimelala chini niwaachie zawadi kutoka mama yetu Samia Suluhu.
Usafiri wa haraka, nafuu na salama. Tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.